Yanga ndani ya dimba la TP Mazembe. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Hii ni moja kwa moja kutokea Lubumbashi kule nchini DR Congo. Vijana wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, wawakilishi pekee wa Tanzania katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika, wako huko nchini DR Congo kukipiga na wenyeji wao TP Englebert Mazembe katika mchezo ambao unatarajiwa kupigwa saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Sasa hii hapa ni video fupi ikionyesha kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kikiendelea na mazoezi ndani ya dimba hilo la TP Mazembe huko Lubumbashi nchini Congo. Huu ni uwanja rasmi kabisa wa TP Mazembe kama club ambapo wamekuwa wakiutumia kwa mechi zao za nyumbani. Ni uwanja ambao sio mkubwa sana, lakini unabeba zaidi ya mashabiki 15,000 ambao wanakuwa wanapata nafasi ya kuingia vizuri kabisa zaidi. Nimezungumza zaidi nikiwa na maana namba ni zaidi ya hapo, kwa sababu kumekuwa na maboresho mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya uwanja huu. Huu ni uwanja wenye historia kubwa kwa Fiston Kalala Mayele ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakija kucheza hapa ama wamewahi kucheza kwenye uwanja huu, wakati huu akiwa na kikosi cha club AC Vita ya kule nchini DR Congo kabla ya kuhamia ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Mwendo ni moto huko TP Mazembe versus Yanga. Habari ni moto moto. Yanga wanacheza mchezo wa leo wakiwa ni vinara wa kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kujikusanyia points 10 sawa na US Monastir ambao wanakamatia nafasi ya pili ambao pia wamejikusanyia points 10. Mchezo wa leo kwa Yanga wanahitaji ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kuongoza msimamo wa kundi hilo, nafasi ambayo itawapa uwezo wa kuanzia ugenini katika mchezo wa kwanza wa robo fainali na kumalizia nyumbani. Kuelekea katika mchezo wa leo, Yanga inawakosa baadhi ya wachezaji na wakuu wa benchi la ufundi akiwemo Nasreddine Nabi na wengineo. Hii ni Spotika Online TV. Kama bado haujawa sehemu ya familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kupata taarifa mpya kila zinapotoka.